Hii ni Imamu Daawaa Kakuma TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona nani Nabii Eliya umejibiwa swali ya pili.
Sababu ya pili mpendwa, inayowapelekea Wakristo wote duniani ambao ni Trinitarian, wale wanaoabudu katika Utatu Mtakatifu kumuita Yesu Mungu. Sababu ya pili, ameitwa Mungu mkuu katika Agano la Kale na ameitwa Mungu mkuu katika Agano Jipya. Wewe unakataaje Yesu sio Mungu? Hebu tusome haya maandiko. Isaya 9 mstari wa 6 unasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. The government system will be upon his shoulder. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hivi kwa maneno haya unakataaje kwamba Yesu sio Mungu? Hapa ataitwa Mungu mwenye nguvu. Isaya anasema Yesu Kristo ataitwa Mungu mwenye nguvu. Nyinyi mnakujaje kukataa kwamba Yesu sio Mungu? Haya, tunakwenda katika Isaya 7:14. Isaya 7 mstari ule wa 14 unasema kwamba kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Kwa hivyo jina la mtoto atakayezaliwa na bikira ataitwa Emmanuel kwa mujibu wa Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14. Sasa tunakwenda kwenye Injili ya Mathayo ili tujue maana ya hili neno Emmanuel ni nini. Emmanuel maana yake ambalo ndio jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 23 unasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel. Ya Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi. Mungu pamoja na sisi. Kwa hivyo Yesu Kristo alivyokuwa duniani ni Mungu alikuwa amevaa mwili akaamua kujidhihirisha kwa wanadamu kupitia mwanadamu aitwaye Yesu. Kwa hiyo Mungu Jehova ambaye anaabudiwa, aliyeumba, aliamua kuvaa mwili akawa pamoja na sisi, anatembea. Hapo ndipo palipo na point kubwa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ni Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Unatokaje kwa pointi hiyo? Lakini Paulo anasema katika Titus, katika sura ya pili mstari wa 13, sura ya pili mstari wa 13, tukilitizama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama Isaya alisema ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, wewe unawezaje kutuambia kwamba Yesu hakuwa Mungu?
Mwalimu akasema Yesu ni Mungu mkuu.
Tumia andiko, inawezekana.
Katumia andiko, kasema Yesu ni Mungu mkuu. Yesu ni Mungu mkuu. Sasa mwalimu unasemaje? Akatoa Isaya 9:6. Anasema Isaya 9:6.
Inasemaje?
Isaya anasema ataitwa Mungu.
Nini? Isaya 6:9.
Isaya 6:9, Isaya 6:9.
Tutawafafanulia watazamaji.
Isaya 9:6 yeye amesema, anasema yeye vile yeye amesema, venye amesema Isaya amesema Yesu Kristo ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Anasemaje? Mwalimu venye amesema, yule Yeye kasema Yesu Kristo ataitwa.
Andiko ambayo yeye ametoa ni Isaya anasema Yesu Kristo ataitwa Mungu, ataitwa Mungu. Unaelewa mwalimu? Ataitwa Mungu mwenye nguvu.
Okay. Kwanza hiyo andiko ya Isaya 6:9 haisemi hivyo kwamba Yesu Kristo alafu ataitwa Mungu mwenye nguvu, haisemi hivyo. Kwanza kule hahitaji kwamba, kwanza kwa Biblia nzima haisemi, hata kwa hakuna andiko moja inayosema Yesu ana Isaya, kwenye Isaya hakuna maandiko hata moja inayosema Yesu. Hakuna. Na mujibu wa Biblia venye imetafsiriwa ni Mungu pamoja nasi. Ukisema Mungu pamoja nasi haimaanishi kwamba Yesu ni Mungu. Na Yesu alipozaliwa hakuna sehemu yoyote aliyoitwa Emmanuel. Na kama iko tutarudiana mara ya pili. Toa. Hakuna mahali aliyoitwa Yesu Emmanuel. Kwa sababu gani? Yesu alipozaliwa katika Mathayo 1:18 inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa kwa hivi. Na sio hiyo, samahani mtazamaji. Kwenye Luka 2:21, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri Yesu alipotahiriwa aliitwa jina lake Yesu. Unaona?
Zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu.
Hata aliitwa jina lake Yesu. Unaona? Kama ilivyoandikwa na malaika kabla hajachukulia mimba. Unaona? Kwa hiyo Yesu alipozaliwa ameitwa jina lake Yesu tu, hajawahi kuitwa Emmanuel. Wewe usipandikize hapa kwamba Emmanuel ni Yesu. Hiyo kwenye Biblia hakuna.
Pasta kidogo, lakini samahani, mwalimu umemgusa Pasta Emmanuel kwa mujibu wa nani wa kuzaliwa Yesu, hakuna mtu amemuita Emmanuel.
Ndio. Hakuna hiyo. Hakuna.
Hakuna eh?
Yesu alipozaliwa tu mama yake amemuita Yesu Kristo peke yake. Amemuita, hata hajaongeza Kristo, amemuita tu Yesu, Kama vile alivyoitwa na malaika kabla hajachukulia mimba.
Yesu.
Unaona? Kwa hiyo hiyo Emmanuel unarudisha kwa mfuko wako mwalimu, usimpandikize kwa Yesu.
Samahani lakini mwalimu, kwa mujibu wa mwalimu amesema Kristo kwanza, Emmanuel kwanza. Mwalimu ametoa Emmanuel. Emmanuel kwa mjibu wa nani Biblia na kwa mjibu wa Mariamu, hakuna pahali Mariamu amesema Yesu Kristo na hakuna pahali Mariamu amesema Emmanuel, hakuna. Yaani pasta wewe tu unatoa. Sawa. Na akatoa akasema Yesu ni Mungu mkuu. Yesu 1:23. 1:23 Mathayo. 1:23 Mathayo akatoa hiyo. Na hii 1:23 inasema tazama bikira atachukua mimba nao atazaa mwana naye atamwita jina yake Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi.
Hiyo ngapi hiyo?
Mathayo 1:23 ukatoa hiyo.
Unaona sasa mwalimu kachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Mathayo 1:23 hapo kabla hajafika 23 Yesu kashazaliwa. Kwa sababu gani? Kuzaliwa kwake Yesu Kristo inaanzia 1:18.
18.
Yesu kashazaliwa. Hii 23 ni nani anazaliwa? Utakuja kutuambia.
Tuambia sisi tuko tu yani imamu daawaa kakuma
Hapa uko kwenye walimu, yani unafundisha pola pola.
Sawa. Akatoa hiyo tena. Kwa hivyo Yesu Kristo alivyokuwa duniani, yeye anadai kwamba anasema kwa hivyo Yesu Kristo alivyokuwa duniani ni Mungu alivaa mwili, amesema hivyo.
Unaona sasa tatizo ingine hiyo.
Tena akasema Yesu ni Mungu, na mara pili akasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Kachanganyikiwa.
Sasa angalieni.
Hiyo kilipo watu watasikia haina shida.
Kwanza
Alafu anasema Yesu Kristo alipokuwa duniani akavaa mwili. Unaona? Hebu nisomee Malaki 3:6 Malaki. Tuone kama sifa ya Mungu ni hiyo.
Malaki 3:6.
Andika, mimi nitawasomea watazamaji.
Haya watazamaji, Malaki Malaki 3:6, watazamaji, mwalimu ametoa.
Malaki 3:6.
Unamaanisha nini mwalimu?
Kwa kuwa inasema kwa kuwa
Kwa kuwa
Bwana, yani Mungu anasema mwenyewe, kwa kuwa mimi Mungu sina kigeugeu. Yani Mungu hana kigeugeu wa kubadilika badilika, mara anakuwa mwanadamu, mara anakuwa hivi, mara anakuwa watu, mara anakuwa paka. Hawezi. Kwa sababu gani? Sio sifa ya Mungu.
Ngapi ile?
Malaki 3:6.
Malaki 3:6 ndiyo mwalimu anasema Mungu habadiliki.
Mungu hana
Eti Mungu mara atakuwa nani paka, mara atakuwa binadamu, mara atakuwa mbwa, hawezi.
Sifa ya Mungu sio kubadilika badilika. Na kama unataka nyongeza, Yakobo 1:17, Mungu habadiliki badiliki wala hana kivuli cha kugeuka geuka. Unaona, andiko ni hizi, soma vizuri, alafu uache ushabiki. Acha ushabiki, acha tamaa ya kufuata pesa kanisani. Hata Yesu kakataa.
Vile amesema Mungu anabadilika badilika badilika badilika. Tena Tito 2:13 ametoa, amesema Mungu ni mkuu.
Kwa hiyo Tito 2:13, hiyo ni barua ya Yesu kwa Tito, unaona eh? Tito
Tukilitazamia andiko ambalo amesema tukilitazamia matumaini lenye baraka na Mungu mafunuo wa Yesu, utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Unaona Tito, kwa mujibu ya Tito, hiyo andiko inasemwa na Paulo, anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wala Yesu hakuwa anajua hiyo. Kwa sababu gani? Pindi Tito na Paulo pindi wanakuja duniani, Yesu kashachukuliwa na Mungu. Kwa hiyo Paulo kaja tu kumpandikizia Yesu kuwa ni Mungu, lakini Yesu mwenyewe kabla hajaondoka duniani alituachia maagizo gani? 14:28 Yohana. Tazama, chukua Biblia usome 14:28 Yohana. Yesu ndio akatuachia maagizo hayo.
Nini?
28. Si Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Yesu katuachia nini? Soma.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia anaenda zangu tena.
Unaona Yesu anasema mlisikia ya kwamba mimi naenda zangu.
Naenda zangu tena naja kwenu.
Unaona, ndio maana sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu hakufa msalabani, ameinuliwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba siku ya mwisho atarudi duniani kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia hivyo hivyo inasema. Kwa maana mimi nasema nanyi hivi, naenda zangu ila narudi. Endelea.
Naenda zangu, kama mngelinipenda mngelifurahi.
Unaona, endelea.
Kwa sababu naenda kwa Baba.
Endelea.
Naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Unaona, Yesu anasema naenda kwa Baba. Jamani, Baba inatumika kama Mungu. Naenda kwa Mungu, Mungu ni mkuu kuliko mimi. Na huko Paulo anatuambia Yesu ni Mungu mkuu, na hapa Yesu mwenyewe anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi. Unaona?
Tena umesema Baba, lakini hao Wakristo baadaye watachukulia vibaya. Umesema 20:17 baadaye tutusomee.
Hamna shida. Baba kwenye Biblia inatumika kama Mungu, na kama uamini tutamalizia baadaye kufafanua hiyo neno Baba. Endelea swali lingine.
Baba ndio ustazi amejibu, alafu hii swali ameuliza pasta akasema Tito 2:13 ametoa, na Tito 2:13 inasema tukilitazamia matumaini lenye baraka na mafunuo wa utukufu Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu, akatoa hiyo.
Naam.
Na Yesu mwenyewe, sikia sasa, na Yesu mwenyewe mwalimu ametoa, na Yesu mwenyewe ukienda 13:28, si ndio?
14:28. 28 Yohana.
14:28 Yohana, vile mwalimu amesema, we wacha mambo ya nani Tito bwana. We pasta, mambo ya Tito weka nani, weka mahali, kaa kando.
Kando.
Yesu mwenyewe anathibitisha, anasema
Kwanza jadiliana na Yesu kwanza.
Yesu amesema wewe wacha maneno ya Tito bwana.
Mimi nakwambia, na Yesu anasema andiko ambao hapa nani ustazi ametoa, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu, kama mngelinipenda mngelinifurahi, kwa maana kwa sababu naenda kwa Baba. Yani kwa maana Baba ni mkuu kuliko. Ukisikia kuliko nini? Baba ni mkuu kuliko mimi.
Unaona? Andiko iko sawa hiyo.
Baba mkuu kuliko mimi.
Haina tatizo. Mwalimu, swali la pili.
Swali la pili.
Swali lingine.
Ndio Yesu kasema hivyo. Yesu sio Mungu mkuu. Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko mimi.